Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji katika chaneli yetu ya Ngome ya Elimu, na kukaribisha tena katika mwendelezo wa durusi zetu za elimu ya mustalahul hadithi. Leo insha Allah tutaendelea na pale tulipoishia katika kipengele ma huwa awwal musannafu fi sahihi mujarrad, kwamba ni kitabu gani cha mwanzo hasa kuandikwa, kitabu hiko kikiwa kimekusanya hadithi sahihi tupu. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, kitabu cha mwanzo kilichoandikwa ambacho kimekusanya hadithi sahihi tupu ni kitabu cha Imamu al-Bukhari ambaye ni Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Hivyo Dr. Mahmud Tahani katika kitabu chake cha Taisir Mustalahul Hadithi akasema awwal musannaf fi sahihi al-mujarrad sahih al-Bukhari, kitabu cha mwanzo kabisa kuandika hadithi sahihi tupu ni kitabu cha Sahihi al-Bukhari. Kisha baada ya Sahihi Bukhari kitabu kilichofuata ni Sahihi Muslim. Vitabu hivi viwili vimepewa wasfu kwamba ni asahu kutubi baada al-Quran, kwamba baada ya Qur'ani kiusahihi basi vitabu hivi viwili vinakuja chini ya Qur'ani. Yani vitabu hivi viwili baada ya Qur'ani kiusahihi vinafuata Sahihi Bukhari, kisha inafuata Sahihi Muslim. Waqad ajma'at al-umma ala talaqi kitabaihima bilqabul, kisha umma wa ahlu sunna wal jamaa wote wamekubaliana kwamba wamekipokea vitabu hivi viwili. Umma wa ahlu sunna wal jamaa wote wamekubaliana kwa kuvipokea vitabu hivi viwili kwa mapokezi mazuri, vimekubaliwa vizuri, vimepokelewa vizuri, vinakubalika vizuri. Kwa hivyo hili linaongeza kwamba vitabu hivi kuwa na heshima kubwa sana, kwa sababu hakuna kitabu ambacho kilipata kupokelewa vyema kama vitabu hivi viwili cha Sahihi Bukhari na cha Sahihi Muslim. Baada ya kwamba kukubaliana kwamba hivi vitabu viwili ndio vitabu sahihi zaidi baada ya Qur'ani, wakaja kutofautiana kwenye hivi vitabu viwili kipi sahihi zaidi. Wanaoviona wametofautiana kwenye kauli tatu. Kauli ya mwanzo ni kwamba Sahihi Bukhari ndio sahihi zaidi kuliko Sahihi Muslim, ambayo hii ni kauli ya jamhurul ulama. Kauli ya pili ni Sahihi Muslim kwamba ni sahihi zaidi zaidi kuliko hata Sahihi Bukhari. Hii ni kauli ya baadhi ya maulama. Ama kauli ya tatu, hivi vitabu vinafanana, viko sawa sawa tu, vitabu vyote viwili vimekusanya hadithi sahihi. Kwa hivyo hakuna utofauti wala ubora wa kukiboresha kimoja kuliko kingine. Kwa hivyo hii kauli ya tatu itakuwa tumeishia hapa. Nachotaka kuzungumzia hizi kauli mbili kwamba Sahihi Bukhari ndo asahu au Sahihi Muslim kwenye tofauti tulizozitaja, kwamba Al-Imam Dr. Mahmud Tahani amezieleza mbili, kwamba akasema ayyuhum asah, akasema wal Bukhari asah, kwamba yeye amezieleza mbili za Bukhari na Muslim, basi kwamba ya Bukhari ndo asahu zaidi kuliko kitabu kingine. Kisha akaanza kueleza sababu ya kuwa Sahihi Bukhari ni sahihi zaidi kuliko kitabu kingine, akasema kwamba kitabu hiki cha Sahihi Bukhari aktharuhuma fawaid wa dhalika, kwamba zina faida nyingi zimekusanya kitabu hiki, nacho ni kwa sababu ya kwamba ahadithi al-Bukhari ashaddu ittisalan. Tukisoma zile sharti za kusihi hadithi, kuna sharti ndogo ndogo zipo ndani ya zile sharti tano tulizokwisha kuzisoma, kwamba Bukhari amekwenda mbali zaidi kuliko alivyokwenda Muslim. Wa authaqu rijalan, na watu wake Sahihi Bukhari waliokuwa mapokezi kwenye Sahihi Bukhari ni madhubuti zaidi, wanaaminika zaidi, wa kweli zaidi kuliko waliokuwepo kwenye Sahihi Muslim. Walianna fihi min istinbatat alfiqhiyya wa nukat alhikmiyya ma laysa fi Sahihi Muslim, lakini pia namna ya mfumo wa Sahihi Bukhari ulivyo, namna istinbatat alfiqhiyya anavyoziweka na nukati za hikma alivyozipanga katika sahihi yake, ni kwamba zimekaa vyema vizuri, zimepangika vizuri na faida ambazo katika Sahihi Muslim hazipo. Kwa hivyo kwa haya yanaifanya Sahihi Bukhari iwe juu kuliko hata Sahihi Muslim. Anasema wa hadha wa kaunu sahihi al-Bukhari asahu min sahihi Muslim inma huwa bi'tibari al-majmu'i, kwamba tunapozungumza Sahihi Bukhari iko juu kuliko Sahihi Muslim, anasema tunatizama mkusanyiko wa ausaf Zote kiujumla ni Sahihi Bukhari iko juu kuliko kitabu kingine. Wa illa faqad yujadu ba'dhu al-ahadithi fi Muslim aqwa min ba'dhi ahadithi fi Bukhari. Kama si hivyo basi huenda tukazipata baadhi ya hadithi zina nguvu zaidi kuliko hata hadithi zilizokuwa katika Sahihi Bukhari, ambapo kwa mfano tukaipata riwaya imepokewa musalsal bila aimmatul huffadh. Rudi katika darasa iliyopita utakuta kwamba kuna baadhi ya isnadi wanaovioni wamezipa kipaumbele na kupokea hadithi hizo zinakuwa sahihi zaidi kuliko sanadi nyingine, kwamba zile zikipokelewa kwenye Sahihi Muslim au kwenye kitabu kingine chochote kitakuwa kina sanadi hiyo ina nguvu zaidi kuliko hata hadithi iliyokuwa kwenye Sahihi Bukhari. Anamalizia kwa kusema kwenye khilafu hii, wakila inna sahiha Muslim asahu was-sawab huwa al-awwal, huwa qawlu al-awwal, kwamba sahihi Muslim ndo asahu zaidi kuliko hata kauli ya mwanzo. Ina maana kwamba tulianza kwamba sahihi Bukhari ni asah, baadaye akaja sahihi Muslim, ambapo mimi nikutangulizia kwamba vitabu hivi vyote baadhi ya wanaoviona wanasema viko sawa sawa. Ibn Dayma Shaibani ana mashairi yake ameimba akisema, tashajara qaumu fi Bukhari wa Muslim ladayya wa qalu ayu dhaini tuqaddam faqultu laqad faqa al-Bukhari sihhatan kama faqa fi husni sinaati Muslim, kwamba Ibn Dayma Shaibani anahadithia kwamba watu walizozana kwake kipi kitabu sahihi zaidi kati ya sahihi Muslim na sahihi Bukhari na sahihi Muslim. Waqalu ayu dhaini tuqaddam, hawa watu waliozozana kwake wakauliza kipi tutangulize kuliko kingine. Ibn Dayba Shaibani anasema faqultu, nikawajibu nikawaambia, laqad faqa al-Bukhari sihhatan, kwamba Bukhari kitabu chake kipo juu kwenye kesi ya usahihi, lakini laqad kama faqa fi husni sinaati Muslim, kama alivyoshinda alivyokuwa juu kwenye uzuri wa utaratibu na mpangilio nzuri al-Imamu Muslim. Kitabu cha sahihi Muslim kinasifika kwamba kina mpangilio nzuri sana, kimepangwa vizuri sana kimilango, kwa sababu Imamu Bukhari kawaida yake anakata hadithi, anakata vipande hapa, kaipokea sehemu nyingine, kaikata hapa. Mpangilio huu kwenye sahihi Muslim haupo. Anapozungumzia hadithi na uzungumza mlango fulani, anazishusha zote mwanzo mwisho, amezipanga katika taratibu nzuri. Imamu Muslim bin Qasim al-Qurtubi ambaye alikuwa ni mwenza wa Imamu Daraqutni anasema hakuna kitabu cha hadithi ambacho kimepangwa vizuri kuliko kitabu cha Sahihi Muslim. Haya ni kuhusiana na Sahihi Muslim, ipi ni sahihi zaidi kuliko nyingine na kipi bora zaidi kuliko kingine. Nukta B ya pili tunayozungumza kwamba hal stawaba sahiha au iltazamahu, je, bwana Bukhari na Muslim waliziandika hadithi sahihi zote au iltazamahu, walijikalifisha kuandika sahihi zote? Yani kuna utofauti kwamba hal stawaba as-sahiha, je wao waliziandika tu hadithi sahihi zote kwamba hizi zilizokuwepo sahihi hawakuzijua, au iltazamahu, ama walijikalifisha kuandika sahihi zote walizozijua, kwa hiyo hizi sahihi tulizokuwa nazo wao hawazijui. Nukta yake ipo hapo. Al-Imam Sheikh Dr. Mahmud At-Tahani anasema lam yastawibu al-Bukhari wa Muslim as-sahiha fi sahihihima, kwamba Bukhari na Muslim hawakuziandika hadithi sahihi zote walizozijua, wala tazamahu, wala hawakujikalifisha kwamba sahihi zote walizozijua kuziandika katika kile vitabu vyao hivyo vilivyokuwa sahihi. Imam Ibn Kathiri anasema katika ikhtisari yake ya Ulumul Hadithi, anasema thumma inna al-Bukhari wa Muslim lam yaltazima bi ikhraji jamii ma yuhkam bi sihhati, kwamba Bukhari na Muslim hawakujikalifisha kamwe kwamba kuandika hadithi zote walizozijua kwenye sahihi zao. Min al-ahadith fa innama qad sahaha ahadith laysat fi kitabaihima. Kwa sababu gani? Tunakuta kwamba Bukhari na Muslim wamezisahihisha hadithi walizijua, lakini katika vitabu vyao azima. Mfano, nikupe mfano ndugu yangu mtazamaji, kuna hadithi namba 1 katika kitabu cha Bulughul Maram. Al-Hafidh Ibn Hajar Asqalani amepokea riwaya ya Abu Huraira, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusiana na maul bahari, akasema huwa tahuru ma'uhu illa maitatu. Riwaya hii ameipokea Imamu At-Tirmidhi kwenye Ilal al-Kabir, akasema sahihi. Na usahihi wake nini? Anasema nilimuuliza Muhammad ibn Ismail al-Bukhari kuhusiana na hadithi hii, akasema hadithi sahihi. Kwa Imam Bukhari amesahihisha hadithi hii nje ya sahihi yake. Hili Ibn Abdul Barr Katika vitabu vyake akasema kwamba kama ingekuwa hadithi hii ni sahihi basi angeipokea katika sahihi yake huyo Bukhari, kama ingekuwa ni sahihi kwake. Lakini Ibn Hajar Asqalani kwenye Talkhis al-Habir akajibu akasema kwamba, akajibu majibu haya tunayosema leo, lam yastawibu, kwamba Bukhari na Muslim hawakusema, bwana Bukhari hakujikalifisha wala hakusema hadithi sahihi zote ninazozijua anaziandika humo. Kwa hivyo Mahmud Tahani anamalizia kwa kusema kwamba amesema bwana Bukhari, ma adkhaltu fi kitabi jami illa ma saha wa taraktu min as-sihahi hala tul, kwamba sikutia katika kitabu changu sahihi isipokuwa zile riwaya zilizosihi, na nimeacha mengi kwa sababu ya kuogopea kitabu kuwa kikubwa sana. Ama Imamu Muslim kwenye mukaddima wa sahihi yake amesema kwamba alichokiandika katika hadithi katika kitabu chake hiko ni zile riwaya ambazo wamekubaliana wanaovioni kwamba zimekamilika sharti tano za kusihi hadithi. Ameacha nyingi ambazo wametofautiana. Nukta inayofuata, nukta ya tatu, hal fatahuma shay'un kathiru au qalilu min as-sahihi. Je, Bukhari na Muslim iwapo tutasema kwamba wameziacha hadithi sahihi nyingi hawakuzitia, je ni nyingi au kidogo? Qala al-Hafidh ibn Akhram, kwamba amesema al-Imam al-Hafidh ibn Akhram, lam yafutuhuma illa al-qalil, kwamba hawakupitwa Bukhari na Muslim na hadithi sahihi isipokuwa kiduchu sana. Wa unkira hadha alayhi, na hili Ibn al-Imam al-Hafidh ibn Akhram wanaovyoni wamempinga kwamba inaonyesha kwamba hili limetokana na qilla ittilaa, kutopitia vizuri, kutotizama vizuri vitabu. Wasahihu annahu fatahuma shay'un kathir, sahihi ni kwamba wamepitwa Bukhari na Muslim na hadithi zilizokuwa nyingi sana, sababu tukitizama vitabu vilivyoandikwa baada yake sahihi tu vinatosha kuwajua kwamba Bukhari na Muslim ziliwapita riwaya zilizokuwa nyingi. Kuna nukuu imenukuliwa kutoka kwa Bukhari annahu qala wama taraktu min as-sihahi akthar, kwamba riwaya sahihi ukiachana na hizi nilizoziandika zilizobakia nikaziacha ni sahihi, lakini ni nyingi sana ambazo sikuzitia. Na pia kuna msemo mwingine al-Imam al-Bukhari ananukuliwa kwamba alisema kwamba anahifadhi hadithi 100,000 sahihi na 200,000 sio sahihi. Ingawaje kwamba Imam Suyuti kwenye Tadrib riwaya hii ameipinga sana kusema kwamba Bukhari amehifadhi peke yake hadithi 100,000 sahihi, alafu nyingine hadithi 200,000 zisizokuwa sahihi amepinga, kwa sababu wanasema kiujumla wa hadithi zote tulizokuwa nazo hazifiki hata 100,000. Kwa hivyo itakuwaje nyingine 200,000 zimepotea au la? Ukitaka zaidi rejea kwenye Tadribu Rawi. Kipande chetu cha mwisho, kama iddatul ahadithi fi kulli minhuma. Je, kwenye Sahihi Bukhari na Muslim kuna hadithi ngapi zilizokuwemo? Ndugu yangu mpenzi wa mtazamaji, Dr. Mahmud Tahani ametukusanyia yale ambayo yapo katika vitabu kuona mna hadithi ngapi, akasema kwamba kwenye Sahihi Bukhari mna hadithi 3273 75. Hii ni kwa kukariri, zile kukariri, kujirejea, maana hadithi zimejirejea. Na kuna hadithi ukisema bila kujirejea ziko hadithi 4000. Ama kwa bwana Muslim kuna hadithi 12,000 bil mukarrar, kwa kukariri kariri. Ama bila ya kukariri kuna hadithi 4000. Lakini tukitizama katika vitabu ambavyo sasa hivi vimekuja na namba za hadithi, baadhi ya chapa nilizozipitia mimi na kuziangalia kwamba utakuta kwamba kwenye Bukhari kwa kukariri kariri zitakuwepo 7377, bila ya kukariri kuna hadithi 2602. Muslim naye bila, katika vitabu vya sasa hivi vilivyokuwa vina namba zile za kukariri na kutokariri, ukitazama kwenye upande wa kukariri riwaya zilizojikariri utakuta kuna 7388, lakini utakuta bila ya kukariri kuna hadithi 3033. Wa ila huna aqulu lakum salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.